Na mtazamaji, katika taarifa ya tanzia ni kwamba idara ya usalama bungeni pamoja na makachero wa mauaji ya jinai wanatia kasi kutambua magaidi waliotumia pikipiki na kumnyemelea mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were na kisha kumpiga risasi kadhaa hadi kufa. Duncan Khaemba anafuatilia mauaji hayo na sasa anatuarifu.
Duru zimeeleza NTV kwamba maafisa wakuu wa usalama bungeni wanatia bidii kutafuta kwa udi na uvumba picha za kuwatambua waliohusika na mauaji ya mbunge wa Kasipul marehemu Charles Ong'ondo Were jana usiku. Inadaiwa jitihada ni kubainisha ni wapi haswa mjumbe huyo alianza kunyemelewa na majangili hao. Dereva wa mbunge huyo alipigiwa simu majira ya saa 1:15 kwenda kumchukua mbunge huyo. Baada ya kuondoka bungeni jana usiku mwendo wa saa 1:24, Were alifata barabara ya bunge, akapinda kulia na kukamata ile ya City Hall hadi mzunguko wa mahakama ya upeo yani Supreme Court, na kupinda kushoto kwenye barabara ya Wabera alikotembelea duka moja la M-Pesa kutafuta hela. Baada ya kumaliza shughuli, walifululiza hadi barabara ya Kenyatta iliyoko katikati mwa jiji na kuelekea kushoto. Wakajiunga na barabara ya Valley Road hadi kwenye mzunguko wa makafani ya City, na hapo ndipo alifumaniwa na kumiminiwa risasi kadhaa na gaidi anayesemekana kushuka bodaboda na kutekeleza unyama huo, kisha wakatokomea gizani. Dereva na mlinzi wakamkimbiza mbunge huyo hospitali ya Nairobi alikokata roho punde tu alipofikishwa. Ni usanjari huu ambao makachero wanafata ili kutambua ni eneo lipi haswa ambapo mbunge huyo alianza kuandamwa. Ni punde tu baada ya kutoka nje ya majengo ya bunge au ni katikati mwa jiji, na iwapo watafaulu kutambua pikipiki iliyohusika. Aidha, dereva na mlinzi wanahojiwa haswa kutokana na hali kwamba ilikuwaje magaidi waliojua Were alikuwa na mlinzi wake aliyejihami hawakumshambulia mlinzi aliyekuwa ameketi nyuma ya mbunge, ili hali angewafuatilia risasi pia. Lakini huku wizara ya usalama wa ndani na pia idara ya polisi wakitoa taarifa kwamba mbunge alivamiwa saa 1:30 usiku sio sahihi, kwani bungeni aliondoka saa 1:24 na akaingia katikati mwa jiji kwa shughuli mbili tatu kabla ya kuingia barabara ya Kenyatta, kupita mzunguko wa jumba la Nyayo House, makutano ya barabara ya Ikulu ambayo huwa na magari wakati wote, kupanda barabara ya Valley Road na kupita mzunguko wa hoteli ya Silver Springs kabla ya kuelekea mzunguko wa City Mortuary.
The police to please get to the bottom of this matter.
Inasemekana hali ya kisiasa huko Kasipul sio hali. Uhuni wa kisiasa umetanda siku za hivi karibuni. Were alikuwa ametangaza maisha yake yamo hatarini. Gari la mbunge huyo kwa sasa limo chini ya ulinzi huko Kilimani. Maafisa wa kuchunguza mauaji ya jinai wamerudi katika eneo la mkasa jana usiku na vilevile hii leo kwa ushahidi zaidi. Ni mahali hapa ambapo mbunge wa Kasipul alipigwa risasi na hatimaye akakata roho akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Ni makutano ya barabara ya Valley Road na Ngong Road, mzunguko ambao unakaribiana na makafani ya City Mortuary ambako mwaka 1975 maiti ya JM Kariuki akiwa mbunge wa Nyandarua Kaskazini iliweza kupatikana. Kisha mwaka 1994 aliyekuwa tu ametangazwa mshindi wa kiti cha eneo bunge la Mathare Frederick Masinde ilisemekana alihusika katika ajali hapa katika mzunguko huu na hatimaye akaaga dunia hata kabla ya kuchaguliwa ama kutangazwa mshindi. Duncan Khaemba, NTV, Nairobi.